Yes. Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, mimi ni Mula 28 hapa na hapa ni Kongowe Mzinga kwa wakali wa Mzinga. Tunapiga stori na mashabiki wa Young Africans hapa tuko nao, na huyu unamwona mbele yako ni afisa habari wa tawi la wakali wa Mzinga, si mwingine ni Chamunda. Bwana, mambo vipi?
E bana, niko poa mtangazaji wangu Mola 28, karibu sana ndani ya Wakali wa Mzinga kwa mara nyingine tena.
Ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa kasi kubwa na kwa hamu kubwa ndiyo kesho. Mnaingiaje kwenye mchezo huo? Mmejipanga panga vipi kama mashabiki?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia leo siku ya Jumatatu kupitia uongozi wangu wa tawi mpaka sasa hivi tulikuwa na kikao chetu hapa cha kumalizia maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho. Kila kitu kiko sawa, viongozi wameshaniwekea mambo yangu, kila kitu yako sawa, na imani tunaomba tu Mwenyezi Mungu atuamshe salama ili kesho tukaisupport klabu yetu na kutafuta alama tatu kwa maisha mengine yaendelee.
Kama afisa habari, mchango wako ni upi mpaka sasa hivi? Umeshapata wanachama wangapi, na hata wale wasiokuwa wanachama wanaweza kwenda kusapoti kwa siku hiyo ya kesho?
Swali zuri sana. Ni afisa habari wa tawi, lakini bado ndo mwenyekiti wa kamati ya usafiri na bado nipo kwenye kamati ya hamasa kuhakikisha Wakali wa Mzinga inahakikisha inasimama katika ndani ya Mbagala, tuseme wilaya yote na Dar es Salaam kiujumla. Mpaka sasa hivi wanachama wangu ambao washanithibitishia kwamba wao washakata tiketi ni wapo 40 ambao wanajua kosta moja mpaka sasa hivi ninayo. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kesho kama nitapata kosta ya pili basi itakuwa jambo jema zaidi kwa faida ya Yanga.
Mmekuwa na utaratibu wa kwenda na Kigoma uwanjani, je, kesho kipo?
Nadhani mpaka sasa hivi tupo kwenye process za mwisho. Kama mipango yetu itakaa sawa na imani Kigoma kitakuwepo, lakini kama itashindikana basi inshallah tutachukua mechi ijayo ya kimataifa.
Mnaonaje sasa mkenda na Kigoma, mnaona kama mtazoa watu wengi na ndio itakuwa hamasa kubwa kwa upande wenu?
Na ndio maana nimekuambia viongozi wangu mara nyingi wanakuwa wanakubali twende na Kigoma. Ndio maana tupo kwenye process za mwisho, kwa sababu unajua naye yule mpiga Kigoma kwa sababu anakuwa na majukumu mengi. Niongelea kwenye simu akaniambia mpaka sasa hivi hajajua kama atakuwepo kesho au vipi. Ila akiwepo kesho, nadhani sisi kama Wakali wa Mzinga ni desturi yetu kuhakikisha tunajitoa kuhakikisha Yanga inapata mafanikio na tawi letu kiujumla. Viongozi wangu wako stili kabisa kwenye hilo, nikiwaambia jamani, mechi hii nataka Kigoma kinapatikana bila mbambamba. Yaani ni mimi tu kuongea jamani, mechi hii nataka Kigoma, mechi hii tupunguze Kigoma kwa sababu unajua mambo yenyewe ya gharama. Leo natoa fedha, kesho natoa fedha, muda mwingine viongozi wangu nawapumzisha. Lakini kufikia mpaka kesho asubuhi majira mpaka saa 5 ndio nitajua Kigoma nimekipata au sijakipata.
Kwa sasa hivi tunaweza kusema nusu ya wajibu wenu kama mashabiki mshautimiza asilimia 95. Asilimia zilizobaki ni za wachezaji. Unawaambiaje sasa wachezaji kuelekea mchezo wa kesho?
Wachezaji wetu nadhani wamejiandaa vizuri na mwalimu wetu mpya. Nadhani katika upande wa technical bench mimi sio mwongeaji sana, isipokuwa viongozi wao ndio wanajua mpaka kufika sasa hivi nini wamekiandaa. Sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama kuhakikisha tu kesho tunajaa Benjamin Mkapa kupiga kelele ili wachezaji wetu kuwapa hamasa kutafuta alama tatu za kwanza za mchuano wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Hilali ya Sudani, ili tusiwe na pressure kama toka na mwaka jana, kwa sababu mwaka jana tumeingia kwenye hatua ya robo finali lakini kwa pressure kubwa sana, kwa sababu nakuja National Ahli hapa tukatoka nao sare ya 1-1, tukatoka tukaenda kufungwa, baadaye mechi ikawa na pressure kubwa sana. Kwa lakini kutokana na matokeo yale ya mwaka jana tumejifunza kuanzia mashabiki, viongozi wetu na wachezaji kuhakikisha mchezo wa kesho tunapata alama tatu ili tusiwe na pressure kama mwaka jana.
Shukrani sana.
Asante.